Saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawia na 11 kamili Afrika ya Kati. Asubuhi njema na karibu kwa Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, maandamano dhidi ya serikali za kuzuia virusi vya korona nchini China yaendelea hadi usiku wa pili katika jiji la Shanghai. Rais Museveni aongeza muda wa zuio la kutoka kwa wilaya za Mubende na Kasanda ili kuzuia maambukizo zaidi ya ugonjwa wa Ebola. Na awamu ya tatu ya mazungumzo yanayolenga kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanatarajiwa kuanza hii leo katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Karibu kwa matangazo ya Amka na BBC, lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia na Fatma Abdullah akiwa Dar es Salaam.
Shukran Roncliffe. Maandamano dhidi ya serikali za kuzuia virusi vya korona nchini China yameendelea hadi usiku wa pili katika jiji la Shanghai. Katika mji wa Beijing, watu wametoa wito wa kuachiliwa huru kwa waandamanaji wenzao waliozuiliwa mjini Shanghai. Maandamano hayo pia yameenea hadi mji wa Chengdu, Xi'an na Wuhan. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
Waandamanaji wengi wamekuwa wakishikilia mabango kama ishara ya kupinga sera hizo. Mamia ya watu pia wameandamana nje ya ubalozi wa China jijini London. Maandamano haya yanaonyesha uchovu nchini Uchina juu ya upimaji wa watu wengi, kuwekwa karantini na kufungiwa mara.